Wakazi wa kijiji cha Ibondo, kitongoji cha Lumasa, kata ya Buseresere, wilayani Chato mkoani Geita, wamelazimika kuanza ujenzi wa shule shikizi katika eneo lao kufuatia vifo vya watu 17 wakiwemo wanafunzi 7 waliofariki kwa kugongwa na magari wakati wakivuka barabara kwenda shule ya msingi Ibondo, huku wakiiomba serikali kuwasaidia ili wakamilishe ujenzi wa shule hiyo. Akiwasilisha taarifa ya ujenzi wa shule hiyo, afisa mtendaji wa kijiji hicho Benjamin Mtalebwa amesema vifo hivyo 17 ni kuanzia mwaka 2018 hadi sasa, hali ambayo imewalazimu wakazi wa kijiji hicho kuchangishana kila kaya shilingi 6,000 ili kuweza kufanikisha ujenzi wa shule hiyo. Na sasa licha ya shule hiyo kutokukamilika, ina wanafunzi 258 ambao kwa sasa wanasomea kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji.
Jumla ya vifo vilivyotokana na ajali ya barabarani katika kijiji cha Ibondo kuanzia mwaka 2018 hadi sasa ni watu 17. Yaani shule ya msingi Miembeni wako wanafunzi wawili, shule ya msingi Buseresere wako wanafunzi watatu, shule ya msingi Mapinduzi wako wanafunzi wawili. Jumla ya watu wazima, jumla ya wanafunzi ni wanafunzi 7 na jumla ya watu wengine ambao sio wanafunzi wako 10. Tunaomba serikali itunge mkono kwa hatua ya ujenzi iliyobakia pamoja na upauaji ili kunusuru wimbi kubwa la wanafunzi linalosomea katika mazingira magumu, kwani hadi sasa wanafunzi wanasomea katika ofisi ya kitongoji ambapo imepelekea shughuli za kiofisi kusimama.
Kilichotusukuma kuanzisha huko shule ni tatizo moja la watoto wetu wadogo kugongwa wanapovuka barabara kwenda shule, kwenda upande wa pili kwenye shule ya msingi. Hiyo ndio sababu kubwa iliyotufanya tuanzishe darasa la awali na darasa la kwanza huko. Ndio msukumo mkubwa. Wito wetu, tutaendelea kwa nguvu zetu kuchanga ili tumalizie boma na hatimaye serikali tusaidie kwenye kuwezeka na kukamilisha miundombinu ya madarasa.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Chato Mandia Kihiyo amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, huku akisema halmashauri hiyo ipo tayari kuwaunga mkono wananchi hao katika ukamilishaji wa ujenzi wa shule hiyo ili kudhibiti ajali kwa wanafunzi.
Kwamba nimewapongeza sana ndugu zangu kwa ajili ya kubuni shule hii na kutumia nguvu za wananchi na kutumia michango ya wadau mbalimbali na kupata eneo eka 3 na kuanzisha shule hii. Kwa hiyo tunaendelea kuwaunga mkono na kuwapa pongezi sana kwa kazi nzuri. Sisi kama halmashauri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua sana juhudi za wananchi. Na mwongozo wetu na utendaji wetu ni kwamba hapa kuna vyumba vingapi?
Viwili na ofisi.
Vyumba viwili na ofisi. Kanuni yetu ni ile ile, haijafutwa. Tukikuta nguvu za wananchi, vyumba viwili sisi tunasaidia bati. Kwa hiyo swala la bati hilo liko halina shida yoyote kwa wakati wote ule. Nafikiri tutakaa kwenye kikao cha ndani kule, tutaweka utaratibu namna ya kuandika muktasari na kuja kuomba hizo bati ili bati zije mapema kabla tujafunga mifumo hapa kwa ajili ya kupaua. Kwa hiyo niwaombe sasa kwa ajili ambao muendelee kukamata na wadau. Unaona kuna msitu hapa karibu, sijui ni wanani, na kwa sababu wananchi wana nia nzuri, tungepata mbao chache hapo, zikija zile bati za halmashauri, ni rahisi sana kukamilisha jengo ile, watoto wakasoma sehemu nzuri.
Mkuu wa wilaya Chato Saidi Nkumba amewapongeza wananchi hao kwa kuanzisha ujenzi wa shule hiyo ili kudhibiti ajali hizo, huku akimwagiza mkurugenzi wa halmashauri kuhakikisha shule hiyo inakamilika pamoja na kuisajili ili iweze kutambulika kwa lengo la kupata msaada zaidi wa kuikamilisha shule hiyo.
Hii ambayo mmeisema ya ajali, basi mkajiongeza wenyewe mkafanya hii kazi kubwa, na ni matumaini yangu kwamba nyinyi kama viongozi mmeshirikiana sana, viongozi wa serikali na viongozi wa chama kwenye jambo hili, na sasa muongeze jitihada. Na nimeona kwenye takwimu hapo badala ya watu ambao wangeweza wakachanga kiasi cha shilingi karibu milioni 10, sasa wamechanga watu karibu milioni 6. Inaonekana kuna baadhi ya watu wengine hawajachanga, na inawezekana hao hao watu wasiochanga watoto wao wengine wapo. Sasa niwaombe sana viongozi, mjitahidi sana kuwaelimisha wale ambao hawajachanga wamalizie michango yao. Wakati tunaendelea kumsubiri mkurugenzi sasa akiendelea kutafuta hizo nguvu zingine za kuboresha haya maeneo, basi tuendelee kuhakikisha kwamba basi michango ile inakamilika kwa wakati. Lakini vile vile kama maelekezo aliyoyatoa kwa afisa elimu msingi, basi shule yetu hii sasa iingizwe kwenye mfumo, kwa maana ya kwamba sasa inaitwa shule shikizi, kuna wanafunzi tayari.
Kwa hiyo uwezekano wa kutambulika na baada ya hapo kusaidiwa unawezekana ukafanyika kwa muda sio mrefu sana.
Kutoka kitongoji cha Lumasa, kata ya Buseresere, wilayani Chato mkoani Geita, Evans Mliakado, Storm FM.